Mr. Speaker, Mr.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, 1 minute.
No, my time.
1 minute. 1 minute, Mr. Speaker.
Wacha malize.
Mr. Speaker, ni ya kwamba unaweza pata mimi kama chief whip nimekaa pale, mimi sijapata nafasi ya kudebate whereas Mr.
It is his opinion. You are idle.
President is debating and where
Do you know why I'm called Mr. President? Kuwepo ama uendeshaji wa pikipiki kama bodaboda imewapa vijana wengi sana kazi.
Mr. Speaker, my concern is, Mr. Speaker, it is not that I'm against Mr. President, but how
Wewe
Mr. Speaker, my serious concern is that this is Mr. President. Eh? Mimi sasa rais, look, bwana Mr. Speaker, my serious concern ni huyu ni rais wa bunge. And to my opinion, mimi nafikiria Mr. Rais, you are a special guest to this house that whenever
That is your opinion. Continue.
it is not my opinion.
It is your opinion. You have just underlined it's your opinion. Continue.
It is my opinion that as you are a special guest in this house, that whenever you come, you should always come with a special thing that you want to maybe submit to us. Now, you've come and you want to debate, you should leave the debate for us. You should not.
Mr.
You should leave.
Speaker. Mr. Speaker, let me. You are very wrong. Kindly just go. Kindly just go and have a seat.
Yes, Mr.
Mr. Speaker, Mr.
Speaker, Mr. Speaker, 1 minute.
No, my time.
1 minute. 1 minute, Mr. Speaker.
Wacha malize.
Mr. Speaker, ni ya kwamba unaweza pata mimi kama chief whip nimekaa pale, mimi sijapata nafasi ya kudebate whereas Mr.
It is his opinion. You are idle.
President is debating and whereas there are members who are here who want to debate and they are
Do you know why I'm called Mr. President? Thank you. Thank you. Sit down. Today you seem to be very much confused. Don't sleep in that house that you slept yesterday. Chief Whip, you look so much confused. Can you please sit down?
Ni zip, wewe ni zip. Zip ni nini?
Mr. Speaker, Chief Whip, as much as I'm Mr. President, I'm also a member. One of my qualifications to become the president is that I was the member of this honorable house. And without engaging your concern too much, let me dodge that, Mr. Speaker. I'm going back to the topic about boda boda riders. Mr. Speaker, we need to understand very well that boda boda riding, it's one of the most essential section in this country that have provided job to the jobless. It's also one of the way through which our innocent young generation are trying to make ends meet. Look, look.
Huyu jamaa ako na akili mingi mpaka inamsumbua.
Inamsumbua.
Hiyo ni mbaya, akili mingi ni mbaya.
Thank you, sir.
Mpaka anafaa kupewa kiboko.
Now,
Eh. So ni kama
naendelea nikisema hivi, uendeshaji wa pikipiki umekuwa mojawapo oria. Uendeshaji wa pikipiki umekuwa mojawapo ya njia ya vijana wetu kujiajiri. Wale watu ambao wamefail ama wameanguka mtihani are our leaders and the concerned persons who are to provide security apparatus to the boda boda riders. Saa hii section ya bodaboda imekuwa ya kwamba mtu yeyote ambaye amekuja hapa Jecarandas akazunguka uwanja mara tatu mbili, kesho ako na pikipiki ya loan na amekuwa bodaboda rider. I think it is high time that the government should come forward na ikuwe ikiregulate the bodaboda operations. Let them be given good conduct. I heard one person saying that.
Let each and every boda boda have a tag that inaonyesha anatoka stage fulani, yeye ni namba fulani na chairman wake ni mtu fulani. Na kama wewe ni private rider, pia ukuwe na tag kwa pikipiki yako ya kuonyesha wewe ni nani ama pikipiki hii ni ya nani. Lakini kusema ya kwamba watu hawa wazuiliwe kuingia pale mjini ni kukandamiza the innocent boda boda riders. I think people have been killed even before boda boda was invented. People have been dying for the sake of insecurity, not for the rise of boda boda. Can the government come forward and regulate the issue ya boda boda? Nikitaka kuzungumzia SHA kidogo, Bwana Spika. SHA inafanya kazi, jambo ya kwanza. Lakini kuna malipo madogo madogo ambayo yameletwa kwenye hospitali ambayo hayakuwepo hapo awali, ndio hawa watu wanalia. Ndiposa unasikia mwananchi wa kawaida akienda hospitali anakuambia SHA haifanyi kazi. Kwa mfano, mama mjamzito sasa hivi akienda first clinic analipa 4000 shillings registration ambayo haikukuwepo pale awali, whether ana SHA ama hana SHA. Example, Mama Lucy Hospital. Na kama mke wako ni mjamzito, mpeleke pale. Wewe ambao unasema SHA inafanya kazi, utaambiwa ya kwamba this part of clinic SHA hailipi.
Kabisa, President.
So we need to be very categorical, Mr.
Yes, sio tuna support tu.
Speaker. When we are speaking here, wakati tunazungumzia masuala haya, kuna kijana ambaye kazi yake ni ya mjengo.
President, you are the president.
Kazi hii analipwa shilingi 600. Tuna live from hand to mouth.
Yes.
Hana any savings. Wakati wa Uhuru, yeye mke alikuwa anapata mimba, anaenda anaregister Linda Mama. Anarudi kwa nyumba, mama anakuwa akienda clinic, anarudi clinic, anarudi. Wakati mama anaenda kujifungua, anarudi na bisheni na taweli ya mtoto. Kazi hii imekuwa ngumu kwa vijana kwa sababu uajiri umepungua. Kuna vijana bado hawajapata kazi mpaka wa leo, lakini wanataka waendeleze familia zao.
Bwana, one time injili.
Unapata wakati umeregister mama mjamzito ama binti mjamzito ameregister 4000 for the first time, kuna scanning ya kwanza, kuna scanning yenye lazima aende ya kwanza 1500, ongeza kwa 4000.
Yes.
Baada ya jazaa bado hajazalisha, tayari tuko na 5500.
5,000.
Kuna shindano anapaswa kudungwa, sijui ya tetanus, sijui ya nini, sijui ya multivitamin, another 1500 add. So we need to be very practical, Mr. Speaker, when we speak about SHA. Can SHA come back to the level it was the other time? Because Kenya is a third world country. Na ukiangalia watu hao hapa, siku mke wake atakwama pale kwa sababu SHA can only cover 80,000. Kuna mtu amesema kampuni ndio ililipa. We kama una kampuni, nani atakulipia 100? Ask your question.
Kabisa. Bwana rudi.
Kama hauna 100,000, nani atakulipia na una kampuni? Utarudi hapa tukufanyia dugudugu. You get it right? So we need to talk about these things to the bone marrow. Tusiseme tu SHA inafanya. Kwa kweli SHA inafanya kazi, but kuna malipo ambayo yametolewa na yamekuwa ya pesa mingi ambayo watu hawa hawawezi wakakadiri, Bwana Spika. Kwa hivyo mimi ninataka hivi, SHA igeneralize, ikuwe this simple. Ukishalipa SHA, kwa mfano, ukienda registration ya clinic, lipia 200 ya kitabu, SHA icover hiyo registration ya 4000 yenye unataka.
Kabisa.
Are we now communicating?
We are communicating.
Wakati unaenda scanning, wacha SHA ilipe kwa sababu umelipa SHA.
Kabisa.
Do you know why?
Ruto must go.
Unaenda kwa hospitali, Mr. Speaker, nikimalizia, unaenda kwa hospitali unaambiwa ya kwamba ili SHA ikusaidie, you need to pay mwaka yote iishe. Mwaka umeisha, umepeleka pesa SHA. Let me talk about 7,000. Umelipa yote. Umerudi na shilingi yako 500, unajua sasa utatibiwa kwa sababu SHA ishafanya nini? Unaambiwa clinic first registration is 4000.
You get it? So Mr. Speaker, when we talk about issue of SHA, kuna maswala inapaswa kuangaliwa kwa undani. Kama SHA inafanya, kuna sehemu haifanyi. Kuna kiwango inapaswa kuongezwa kulingana na matumaini na matakwa ya wananchi. Asante sana Bwana Spika. Na wale wanasema SHA inafanya, huenda hajafika hospitalini. Asante, nimemalizia hapo.
Karibu one time.